Karibuni.
Haya. Sasa hapo mtu mmoja afunge. Sheikh, tumekamilika. Tumekamilika. Tumekamilika.
Tunaingia ndani ya ndani.
Yupo hapo kule. Sheikh, tupigie Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim.
Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alayhi wasallam.
Amin.
Allahumma ya rabbi ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Alhamdulillah.
Sheikh Alfani naye au kapotea?
Au labda yumo msikitini.
Hapana, tulikuwa tumeongozana naye.
Eti Sheikh, tunaomba maelezo.
Nafikiri maelezo kama jinsi tulivyoona, hiki choo kilikuwa cha zamani kwa upande wa kina mama, ndio asili ya kukivunja hiki kuwahamishia huku, na sehemu yao ya udhu ni hii hapa.
Ndio.
Sawa
Ndio hali halisi. Huku ni malengo ilikuwa ni kwa sababu kina mama walikuwa ni shida kwao, basi ikabidi wao tuwatenge huku, na wakipata udhu huku moja kwa moja wanaingia msikitini.
sawa,
Kwa hiyo tumalizia madirisha, lakini hali halisi ya chini kidogo alhamdulillah.
Inshallah.
Ama sehemu ya udhu sasa hivi wanaweza wanapata udhu wanaingia moja kwa moja.
ita mgeni kamili.
Inshallah.
Kwa hiyo project ilikuwa ni hii.
Hoja zaidi ilikuwa ni hii pamoja na mchezo. Tukaona angalau tuweke angalau kitu cha kuweza kuwafanya stara kidogo.
Lakini mna mpango upi kuhusiana na mwanaume anakwenda huko, mwanaume anaingia hapa?
Wanaume wote tunaelewa, mwanaume choo chao kile kule, kina mama choo chao hiki huko. Na mlango
Nikiwa na maana kwamba mawasiliano sasa yale.
Yani kizuizi pazia tu sote
kizuizi tunatarajia baadaye tutaweka kizuizi hapa.
Sawa.
Lakini na hapa pia patakuwa na mlango, kwa sababu hewa unaweza kuna nilikuwa ikabidi mlango kuweza kupita kuja hivi, lakini kizuizi tunatarajia kikae hapa.
Msikiti urudishwe. Sasa msikiti bado ni mfinyu, ungeongeza huku nyuma.
Msikiti ilikuwa mdogo, Uvutwe.
Project iliyofanyika ni uzio huu kwa ajili ya
Fungue bomba, sana toka maji.
Maji yanatoka.
Mashaallah, nataka tu wadau waone.
Inshallah.
Mashaallah juhudi zao.
Inshallah.
Ndio.
Ila shekhe, hii bimu hii tunaona kama vile imekaa kisanii sanii sana. Si kama tumeishia tu hapa hapa.
Ile Haikuingia ndani.
Baadaye akawezi kunania hapa vile nawacha hivi hivi.
Patakuwa na geti
Geti linaweza kuwa na nguvu ya kuzuia hii.
Inaweza sio kwa sababu ile nani nondo zake zitakwenda zitaingia ndani zaidi.
Ndani
Nani ya? Huwa nimeshasoma. Tunaomba ripoti.
Tusomee.
Mchango wa mtaa wa Mufti
Ongeza tu sauti tupate kusoma.
Mchango wa Mufti Issa Shaaban Simba. Tarehe, maelezo, kiasi sahihi. Tarehe 22 mwezi wa 8 2017. Bakari ufundi ujenzi wa ukuta shilingi 150,000. Tarehe 22 mwezi wa 8 2017. Vifaa vya bomba ya maji shilingi 500,000. Tarehe 26 mwezi wa 8 2017. Mchanga tiripu 2, kila tiripu shilingi 60,000 sawasawa na shilingi 120,000. Tarehe 26 mwezi wa 8 2017. Simenti mifuko 17 na kila mfuko wa simenti shilingi 13,600. Jumla ya fedha shilingi 231,200. Tarehe 26 mwezi wa 8 2017. Mabomba ya vyoo matano na kila bomba shilingi 17,000 sawasawa na shilingi 85,000. Tarehe 27 mwezi wa 8 2017. Vigae vya chini box 13 na kila boksi ni shilingi 17,000. Jumla ya fedha 220,000. Tarehe 27 mwezi wa 8 2017. Vigae vya ukutani boksi 16 na kila boksi shilingi 80,000 sawa sawa na 80,000.
Ila boksi moja umekosea.
Hapana, ni boksi moja
Yaani boksi moja vigae 16 shilingi 80,000.
kwa 1,300 16.
Au umekosea? Au sijaelewa jamani. Boksi moja la vigae shilingi 80,000.
Mwache amalizie kuisoma alafu tutahoji.
8,000, 8,000,
8,000.
Na hapo sawa.
8,000,
Mwambie atarudi tu.
8,000. Tarehe 28 mwezi wa 8 2017. Ufundi wa vigae 100,000 na shilingi 20,000. Tarehe 29 mwezi wa 8 2017. Ufundi wa bomba shilingi 55,000. Tarehe 29 mwezi wa 8 2017. Grauti ya kupaka vigae shilingi 2,500.
Toto kwa hela niliyopokea kutoka katika mchango wa Mufti Issa Shaaban Simba 1,612,700 kilichochangiwa na waumini. Tarehe 29 mwezi wa 8 2017 geti ambayo tumeliona pale shilingi 150,000. Tarehe 30 mwezi wa 8 2017 matofali ya bloko 100 ambayo ni shilingi 100,000. Tarehe 30 mwezi wa 8 2017 usafiri wa simenti shilingi 8,000. Tarehe 31 mwezi wa 8 2017 matofali ya kuchoma 1,500 ambao kila tofali ni shilingi 130. Idadi ya fedha ni shilingi 195,000. Tarehe 1 mwezi wa 9 usafiri wa vigae Mwanza tu Shinyanga shilingi 22,000. Tarehe 2 mchapishaji kwa mwezi ndio akakosea. Tarehe 2 mwezi wa 9 ufundi bomba shilingi 15,000. Jumla ya toto ambazo zilichangiwa na waumini ni 490,000.